Na mimi nataka kusema hivi, na mnisikize vizuri sana. Mimi kama mbunge wa Mukurweini pamoja na mbunge wenu Mukunji na pia mjumbe wetu Karemba, sisi tunaenda kuleta mjadala. Tunaenda kuleta mjadala ya kumtoa Murkomen katika kiti.
Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen sasa hivi yupo taabani, hasa baada ya yale matamshi yake ambayo aliyazungumza kuhusiana na amri ambayo aliitoa kwa maofisa wa polisi vile ambavyo watakabiliana na Mkenya yeyote ambaye ataonekana kukaribia police station. Baada ya yale matamshi, watazamaji wangu, Kipchumba Murkomen sasa mambo yamebaki ni matatu: either ajiuzulu, afanyiwe impeachment, ama William Samoei Ruto aamue kumuondoa mamlakani, kwa sababu kuna baadhi ya wabunge ambao wameanza kupanga njama ya kumuimpeach huyu waziri wa William Samoei wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, kwa sababu ameshindwa kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa. Yeye ni kama hataki kusikiza wananchi, yeye anataka kutumia nguvu pale kwenye kile kitengo cha usalama. Viongozi ambao wanaongoza kwenye upande wa usalama, watazamaji wangu, ni kama wanataka kutumia nguvu kukabiliana na waandamanaji, wakosoaji wa serikali ya William Samoei Ruto, na ni jambo ambalo haliruhusiwi kabisa ndani ya ile katiba yetu. Sasa hivi watazamaji wangu, tunapozungumza, kuna yule Mkenya ambaye alipigwa risasi kule jijini Nairobi, mchuuzi ambaye anajulikana kama Boniface Kariuki Mwangi, na hatimaye ameiaga dunia. Sasa hivi familia yake inaomboleza, lakini serikali inaonekana kujikokota kumchukulia hatua za kisheria yule afisa wa polisi ambaye alihusika kwa kumfiatulia risasi. Alifikishwa mahakamani, lakini baada ya hapo Wakenya wamepata ripoti gani kuhusiana na kukamatwa kwa huyo Mkenya? Yaani inamaanisha mambo ya usalama yanabaki tu kwa upande wa usalama. Kama wewe ni afisa wa polisi na umefanya jambo libaya, unapata ya kwamba Kipchumba Murkomen na viongozi wengine wanajitokeza na wanakutetea, kama tu vile ambavyo ilifanyika kwenye kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea kule Central Police Station jijini Nairobi. Muhusika mkuu ama mshukiwa mkuu ambaye ni Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja, baada ya kusema ya kwamba amejiuzulu kwa muda na kujiondoa ofisini, ni hatua gani ambayo ilifuata? Hakujiuzulu kabisa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hivi karibuni atakuwa anarudi ofisini. Bado hajaweza kukamatwa. Hatujui kama alifanyiwa upelelezi na maofisa wa IPOA kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Yaani inamaanisha kwamba serikali imebaki kimya kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Inakuwa ni vigumu, watazamaji wangu, serikali kufanyia uchunguzi serikali, na ndio manake pale kwenye ile docket waziri wa usalama wa mambo ya ndani inataka kiongozi ambaye anakuja kuwatetea wananchi wasidhulumiwe, wasinyanyaswe na wasiteswe kwa njia yoyote na maofisa wa polisi. Mbunge wa eneo bunge la Githunguri Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba akizungumza siku ya leo kule jijini Nairobi nje ya Kenyatta National Hospital, alizungumzia kuhusiana na hatua ambayo watakuwa wanaichukulia huyu waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, kwa sababu ameshindwa kabisa kutatua yale masaibu ambayo yako pale ndani ya maofisa wa polisi ambao wanatumia nguvu zaidi kuwaua wananchi, kuwaumiza wakati wanajaribu kufanya maandamano ya amani. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa mbunge wa eneo bunge la Githunguri Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba akizungumza siku ya leo kule jijini Nairobi. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea video, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hata sisi ni binadamu, hawa watoto ni binadamu. Kwa hivyo hiyo order to shoot and kill unaposema kusema na tulikuona ukisema, we want you to call the whole entourage of Vigilante House, DCI, EPI, POA, wote mfanye one common presser and you formally withdraw the order you gave on camera. Because we are getting and continuously getting worried to the direction you are taking this country. Ya mwisho, tangu last year 25th June last year, wale watoto waliumia hapa, wamelazwa hapa, ulisema wewe kama waziri wa usawa wa ndani, usalama, ukasema it is the business of the government to compensate the families that were affected, The individuals that were injured and maimed, and there is no any other compensation program that has been explained by the government.
Usalama. Yeah.
I have personally pursued the case, the issue, na tukafanya presa tukiwa wajumbe kama 20, tukasema tunataka an inquest of a public inquiry commission. Tukasema tunataka mtengeneze a platform yenye tutafanya inquiry, tujue ni nani aliua nani, nani alimaim nani, nani ako kwa hospitali, nani ambaye bado anaenda na miti, nani amelazwa hospitali. One year down the line, nothing has been done. So what are you waiting for? Are you waiting for Kenyans to be annoyed? Are you waiting for Kenyans to come out of the street again so that you can create a platform where we are going to do some investigations on what happened? And finally, hapa kwa Kenyatta tuliona kijana mwingine amelazwa hapa, ameumia miguu, alipigwa rubber bullet mbili na ako hapa KU, hapa Kenyatta Hospital hapa, na amelazwa. Na huyu kijana alisema, kama sikosei, ya kwamba yule askari aliyempiga risasi ni huyo huyo tu askari ambaye alipiga kijana yetu Boniface risasi, na sasa Boniface amekufa. So it means those rogue policemen did not just shoot Boniface. They shot so many other kids that are yet to confirm to the media because they are in hospitals. So what are we waiting for? So tonight we are demanding the following. One, IPOA, can you tell us the official position of this case now that the family has not registered any statement because they have not been allowed to do so? And if you have the courage, why can't you go to Kangema and register the statement, or you accommodate, we can even bring them now to register the statement. We are willing to bring them to whatever police station you want us to bring them so that we can officially have a valid case. Please note, without the family statement, there is no valid case. Could it be munapanga hii kesi ipotelee? I'm just asking. And we are looking forward to an official commitment by the government of Kenya that Boniface and many other young people. Kuna kijana kwangu leo tulikuwa tunamzika leo, anaitwa Hosea Juguna. Alikufa kwa sababu ya majeraha aliyopigwa kwa kichwa siku ya maandamano akiwa hapa Nairobi CBD. Nilienda kwa hiyo familia wakaniambia hata wao statement hawajakubalishwa waandike. Wameenda mara mbili kutafuta pahali waandike statement, wamefukuzwa na polisi. Sasa Murkomen, wakati unatuambia ati watu wakikaribia polisi wauawe, si unaona hata mafamilia wanaogopa kwenda kuweka statement?
Maji Waziri Kipchumba Murkomen amekuwa akikumbwa na masaibu tangu tu alipochaguliwa na William Samoei Ruto kama waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Pale mwaka wa 2023 wananchi walikuwa wanamkataa, mwaka wa 2024 wananchi walikuwa wanakataa uongozi wake, akatolewa kwenye mambo ya usafiri, akapelekwa kwenye mambo ya usalama, na sasa pale bado, watazamaji wangu, changamoto ni zile zile. Yaani huyu ni waziri ambaye anaonekana kabisa ni kama hakuwa amejiandaa ama hajatosha kuongoza wizara yoyote katika hili baraza la mawaziri la William Samoei. Ndio unaona sasa hivi yeye anatakiwa aresign, anasukumwa afutwe kazi, anasukumwa kufanyiwa impeachment, na huyu ndio atakuwa waziri wa pili kufanyiwa impeachment ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya Mithika Linturi ambaye alifanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini wewe sijui maoni yako ni gani? Je, unaona huyu waziri Kipchumba Murkomen anastahili kuresign? William Samoei Ruto anastahili kumuondoa ama anastahili kufanyiwa impeachment na aondolewe na wabunge kwa kushindwa kuwafanyia kazi, kushindwa kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena, wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, usubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.